TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani. TUSTV, kituo bora cha michezo na burudani.
Na mtazamaji wa TUSTV, karibu ni kualike na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha Sports Academy kinachoruka kutoka hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Leo nipo katika mkoa huu wa Singida katika tarafa na kata ya Mtinko wilaya ya Ilongero ambapo nashuhudia mchezo wa bonanza mahususi kwa kukaribisha Mwenge wa Uhuru ambao unakuja kulala katika tarafa hii ya hapa. Kuna michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikifanyika kwa siku hii ya leo. Kadhalika kuna mchezo wa kuvuta kamba, mchezo wa kukimbiza kuku, kuna mpira wa miguu kadhalika, pamoja na mchezo wa akina mama maarufu mchezo wa rede. Lakini kubwa ni kwamba lengo ni uhamasishaji kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025 ambao unatarajiwa kuanza kufanyika mwezi Oktoba, ambao tunaweza tukasema kwamba Oktoba tunatiki mitano tena kwa mama, lakini mwenge huu una maana kubwa sana katika kata hii ya Mtinko. Una manufaa kwa wafanyabiashara, usafi wa mazingira na mambo mengine mengi ambayo yatafanyika hapa Mtinko. Nisiwe mzungumzaji, mtazamaji wa TUSTV, ni kuachie uangalie michezo hii ambayo imefanyika katika uwanja huu wa shule ya msingi Malolo, kata ya Mtinko na tarafa ya Mtinko, wilaya ya Ilongero, Singida Kaskazini. Karibu ni kualike tuwe sote mwanzo mwisho hadi dakika 90 mwa kipindi cha michezo hii. Kwa jina naitwa Ismail Mangola, jeshi la mtu mmoja kutoka TUSTV.
Naomba tupeane maelekezo kidogo ya kufukuza kuku. Tupeane maelekezo ya kufukuza kuku.
Ndio.
Tano na kuendelea.
45 mnaruhusiwa tena kuingia ndani hapa. 45 kuendelea.
Ukiona kijana hauna miaka 45. Wewe mjomba, una miaka 45? 45 imefika? Mzee.
Wafukuza kuku.
Attention. Wanafunzi tafadhali, wanafunzi.
Lakini ninachotaka kukwambia ni kuhusiana na uchaguzi 2025. Karibu sana Plaza Mika, kutumia nafasi moja kuzungumza machache kwa niaba ya msimamizi wa uchaguzi kuelekea Mwenge wa Uhuru. Kauli mbiu inasema Mwenge wa Uhuru 2025, shiriki uchaguzi kwa amani na utulivu.
Mtinko juu. Mwenge wa Uhuru oye! Dada Kisa, nakuomba tumekusanyika hapa kwa ajili ya maandalizi ya upokezi wa Mwenge wa Uhuru. Tunatarajia siku ya Jumamosi Mwenge wa Uhuru utakesha hapa kata ya Mtinko. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa kata ya Mtinko kufika kwa wingi, kufurika. Mwenge wa Uhuru una kauli mbiu unasema, Jitokeze kushiriki uchaguzi mwaka 2025 kwa amani. Kwa hiyo tuwaalike wananchi wote wajitokeze kipindi cha uchaguzi, nenda kapige kura. Na tunafahamu tunaenda kuchagua rais, tunaenda kuchagua wabunge, tunaenda kuchagua madiwani. Mwananchi wa kata ya Mtinko, tumia fursa hiyo kujipatia viongozi unaoona watakusaidia kuleta maendeleo. Na sifa za mpiga kura unazifahamu. Sifa mojawapo lazima Tanzania si uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini pia uwe mkazi wa kata husika ama jimbo husika. Za kuku, kuvuta kamba. Basi kwa muda huu niwakaribishe wananchi wote, na hata kama ni kushangilia, wewe shangilia. Basi niseme asanteni kwa kunisikiliza, niwakaribishe kwa ajili ya kuangalia na kutazama michezo inayoendelea. Asanteni sana.
Inakuwa ni
Sasa timu mwenyeji ambao ni timu ya Mtinko, wakati
Piga mbele kabisa kwa nani angalia mwenzake, piga mpira moja mbili tatu, anaangalia piga wakati ya mwana mwenzake.
Utaratibu wangu pia ni ule ule,
Wamekula karanga wajala.
Kula bwana. Wao walipe, najilipia hela yangu na wao wakalipe, au sio mwanangu? Utaratibu ni ule ule, au sio? Sipendi kuona mimi nalipa wao walipi. Kata hela yangu hapa, alafu naenda kule kadai kwa kila mmoja.
Unaambia timu Mombasa, unasema njoo ulipie zingine, unaambiwa njoo ulipie zingine. Commentator namba 1, unaambiwa njoo ulipie zingine, maana kazi kutoshi. Mimi nalipa wao walipe. Unaambiwa njoo uchukue za buku, maana wewe una hela. Njoo uchukue karanga za buku.
Kachukua hela kwanza, usije akasema na mimi nilipe za buku. Kachukua hela kwanza. Mimi
Unaambiwa chukua karanga za buku.
Mpe hela kwanza. Mpe hela. Mpe hela.
Yaani hapo ndani kuna mahipo. Mahipo anasema uweze kutetea, sisi tunakununulia karanga na upitishi. Yes, lakini wakati huo pia unaendelea kabisa Mtinko ambapo tenda kukesha na mwenge pale. Tunao wasanii mbalimbali ambao kutoka UVCCM kabisa na kutumbuiza vizuri, lakini tunao wasanii mbalimbali ambao tunakuonyesha vichekesho, maigizo, lakini kutakuwa na mavazi mbalimbali ya mitindo ya mavazi.
Moja panua uwanja. Kuna moja panua uwanja.
Arudi kule nyuma, mwache nafasi.
Si nani? Kwa hiyo tukubaliane kwamba Malolo imefanyaje? Imeshinda. Na kwa sababu Malolo imeshinda, itapokea zawadi ya shilingi 20,000 siku ya leo. Lakini pia mshindi wa pili tutampa na mwenyewe zawadi 10,000 wakapate angalau sabuni ya kuondoa nini vumbi. Lakini sio hivyo tu, Malolo, timu ya Malolo itapokea cheti cha ushindi kwa mkimbiza mwenge wa mbio za kitaifa siku hiyo pale wapi?
19.
Tarehe 19. Kwa hiyo kiongozi wa hii timu ataitwa pale, atapokea cheti, ila kwa siku ya leo nitakupeni zawadi ya shilingi ngapi? 20,000 kama kifuta jasho. Basi kifuta jasho. Basi baada ya kusema hivyo, mimi niwashukuruni sana. Mtendaji, una lolote?
Yavuta kamba yetu ilikatika.
Ni moja.
Walisema tunapewa kundi, yani yeye akifika hivi.
Ngoja nitolee ufafanuzi.
Ngoja tupate ufafanuzi.
Kwenye upinde wa magunia tumepita kata nyingi. Yule namba moja ndio anatunukiwa. Namba moja. Wengine tunachukua yale maji tunakunywa, ndio utaratibu uliokuwa.
Jamani, hii ni michezo, ndio?
Kwa hiyo sisi ni furaha. Lengo kubwa sio kuchukua hiyo zawadi. Lengo kubwa ni kuhamasisha wananchi mtoke mshiriki uchaguzi, kampeni zikianza mshiriki, na kama ni kuchagua kugombea na ninyi mshiriki. Lengo kubwa ni hilo, na pia lengo kubwa lingine ni kwenda kupokea mwenge wa uhuru. Kwa hiyo haya mengine ni ziada tu, umepata kiti, umepata ngapi.